Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Naitwa Rose Shaboka na nataka tu nikupe kidokezo ni mambo gani ambayo yanapelekea mwanamke kuachwa kwenye mahusiano.
Nipe tip.
Leo nitakupa tips chache chache tu za mambo ambayo yanaweza yakapelekea mwanamke akaachwa kwenye mahusiano. Jambo la kwanza ambalo linaweza likapelekea mwanamke akaachwa kwenye mahusiano ni kukosa heshima. Wanaume wote wanapenda kuheshimiwa. Hakuna mwanaume asiyependa kuheshimiwa. Kila mwanaume anapenda kuheshimiwa, iwe anacho au hana. Ndivyo hulka ya wanaume ilivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ni rahisi sana kinaweza kikasababisha mwanaume akamwacha mwanamke ni pale mwanamke anapokosa heshima. Kila mwanaume anataka kuoa mwanamke, hakuna mwanaume anataka kuoa mwanaume mwenzie. Kwa hiyo ukiwa na zile karakta za kiume, huongozeki, huambiliki, hushauriki, hakuna mtu anaweza akakwambia kitu, ni ngumu sana mwanaume kukaa na wewe, kwa sababu mwanaume anakuwa comfortable anapokuwa na mwanamke ambaye she is looking up to him. Yani mwanamke anamtazama mwanaume ili amuongoze, anamtazama mwanaume ili aprovide, ili amshauri na vitu vya namna hiyo. Wewe kama mwanamke au kama mke, unapoona mwanaume wako au mume wako anakosea, hautakiwi kumwambia, wewe unatakiwa kumshauri. Unapojaribu kumwambia, hutakiwi kumwambia kama unamwambia kwamba wewe umekosea, wewe uendi vizuri, wewe sijui nini. Hapana, unamwambia kama unamshauri kwamba mume wangu au dear au baby, kwa nini kitu hiki usingefanya hivi, usingefanya hivi, usingefanya hivi. Unamwambia kwa namna ambayo anaona hata katika ushauri wako bado unamheshimu. Mwanaume naturally ameumbwa kuongoza, ameumbwa kuwa kichwa. Kwa hiyo ukitaka wewe kuwa kichwa, hakuna mahusiano yenye vichwa viwili yanaweza yakasurvive.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Sababu ya pili ambayo inasababisha wanawake wengi wanaachwa kwenye mahusiano ni ile hali ya kutaka kumcontrol mwanaume. Unapokuwa unataka kumcontrol mwanaume, yani unafuatilia simu yake, unapiga simu kila saa, yuko na nani? Yani unamfuatilia kama mtoto mdogo. Mwanaume ana feel very uncomfortable. Hawezi akakaa na mtu wa namna hiyo. Mwanaume anataka mtu anayempa uhuru. Anataka mtu ambaye anamwamini. Ukionyesha tu ile hali ya kutokumwamini, kila saa unataka kuwa naye, kila saa unataka kujua yuko na nani, kila saa unataka kukagua kagua simu yake, wanakuwa very uncomfortable, wanaona kama wako kwenye jela, wanaona kama wako ndani ya box, they cannot live their lives, they cannot be themselves. Kwa hiyo wanakimbia. Asante sana kwa kunisikiliza, tuonane tena wakati mwingine.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.